J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana mtazamaji, nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE, na mimi jina langu ni Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Karibu sana mwana michezo popote pale ulipo. Lengo kubwa zaidi ni kuzungumza michezo. Mzee wa data, bila shaka uko salama kabisa. Naam, hapa natamani tumzungumzie kiungo mshambuliaji wa zamani wa Young Africans ambaye kwa sasa anatumikia Wydad Casablanca. Naam, siku ya jana tumeweza kusikia taarifa kutoka kwa msemaji na afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akizungumza kwamba kuna uwezekano wa Aziz Ki Stefan kurudi, na hii ni mara baada ya mashindano ya klabu bingwa vilabu kumalizika. Sasa swali langu mzee wa data, ina maana mechi za klabu bingwa vilabu hizi ndo zinaweza zikawa ndio njia sahihi ya wao kugundua kwamba Aziz Ki ni mchezaji aina gani na kuamua kwamba arudi Yanga ama waendelee naye?
Sijui. Sijui kwa sababu inategemea na makubaliano yao. Kwa mujibu wa hints, dondoo alizozitoa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwa umma wa Yanga Ali Shabani Kamwe, maelezo ndio hayo kwamba Wydad Casablanca ambako yupo sasa Stephane Aziz Ki, makubaliano yao kufikia tarehe 10 kama nilimsikia vizuri, mwezi huu wa 7 ndipo atakapojua mbivu na mbichi, kwa maana kwamba ataendelea kubaki Wydad au atarudi kwenye himaya ya Yanga, kwenye miliki ya Yanga, kwa sababu katika makubaliano yao haikuvuka miezi mitatu kwa mujibu wa taarifa. Ni miezi mitatu ambayo itamwezesha Stephane Aziz Ki ashiriki na Wydad Casablanca katika michuano ya kombe la dunia la klabu la FIFA inayoendelea kule nchini Marekani, na alifanya hivyo, ambako baada ya hapo alafu wao ndo watajua sasa kama nini hatima, kwamba waendelee kuwa naye, ambayo hiyo maana yake watakuja kukamilisha masuala malipo kama walivyokubaliana na Yanga ama vinginevyo. Lakini kwa maelezo ya Kamwe ni kwamba kuna kiasi cha fedha ambacho tayari walishapewa kwa makubaliano haya. Lakini sasa kimsingi tu labda ambacho naweza kueleza ni kwamba kama kipimo ni kombe la dunia la klabu la FIFA, basi hapa sidhani kama itakuwa ni kipimo sahihi cha kuweza kuona hatima ya Aziz Ki na Wydad Casablanca ikoje. Unajua kwa sababu gani? Wydad Casablanca yenyewe imefanya mabadiliko makubwa sana hivi karibuni. Kwenye wachezaji imeongeza wachezaji kadhaa wapya akiwemo yeye Stephane Aziz Ki, lakini kwenye technical bench wameongeza kocha Amin Ben Hashim. Kumbuka kwenye ligi kuu ya Morocco msimu huu ambao umemalizika walikuwa wanaongozwa na Rulani Mokwena. Mokwena aliongoza mpaka kufikia mechi ya 27 zikiwa zimebaki mechi tatu. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 4 walitoa sare na Olympique de Safi, ambayo mwisho wa siku ikawa ndo hatima ya Rulani Mokwena kuiongoza Wydad Casablanca. Tarehe 20 na tuseme kufikia Mei 20 wakawa wamemalizana naye kabisa, si unaona? Lakini msingi wake ni kwamba hawakuridhika pengine kile ambacho Mokwena alikitoa wakati wanamsajili kwa malengo yao. Kwa hiyo wamepata kocha mwingine. Hivi sasa kocha anayeongoza Wydad ndio huyo Amin Ben Hashim aliongoza katika michuano ya kombe la dunia la FIFA, ambako haikufanya vizuri kwa sababu kwenye kundi lao la G walikuwa na Juventus Turin ya Italy, walikuwa na Manchester City ya England, walikuwa na Al Ain. Mechi tatu wamepigwa zote. Wamepigwa 2-0, wamepigwa 2-1, wamepigwa 4-1, wakaruhusu goli 8, wao wamefunga mabao mawili. Wameaga michuano. Kwenye michuano hiyo mechi tatu, Chris na watazamaji wako, unazungumzia hapa dakika 270. Kwenye dakika 270 Stephane Aziz Ki aliingia mechi dhidi ya Man City dakika 84. Kwa ina maana hapa alicheza dakika 6. Aliingia mechi dhidi ya Juve dakika 87. Ile dhidi ya Man City alikuwa ametoka Thembinkosi Lorch. Alafu alipoingia dhidi ya Juve ni dakika 3. Kwa hiyo ukijumlisha na zile nyingine ni around dakika 9. Kwa dakika hizi 9 kagusa mpira mara 13, katoa pasi 8, zimefika 7, kapiga mashuti 3, hakuna hata moja limelenga lango. Timu yake imeondoshwa, yeye naye pia ni miongoni mwa wale walioondoshwa kwa sababu timu yake imeondoshwa. Sasa kama ni kipimo ndo mechi hiyo, sioni kama ni kipimo sahihi. Unaweza kumpima vipi mchezaji kwa kucheza around dakika 9 halafu uwekezaji wa mamilioni ya fedha kwake Maamuzi yake yatokane na dakika 9 uwanjani, tena dhidi ya Man City, tena dhidi ya Juve, alafu na Al Ain kwenye kombe la dunia, alafu na kocha ni ndiye anayeongoza baada aliyekuwa kocha mkuu kuachana na timu, kuonyesha milango ya kutokea. Sidhani, na kama ndicho kipimo basi hapo ni kujiandaa tu kwamba Stephane Aziz Ki kama kwenye makubaliano yao anarudi Yanga, basi atarudi Yanga, na hivyo maana yake ni kwamba Yanga inaendelea kuzidi kwa imara, lakini wapinzani wake katika michuano mbalimbali watakaoshiriki wajue Stephane Aziz Ki kama kigezo cha kuendelea kwa Wydad au vinginevyo ni kombe la dunia la klabu la FIFA lilotoka kushiriki, basi anarudi Jangwani, ambako kwenye msimu huu ligi kuu Tanzania bara Stephane Aziz Ki kwenye mechi 30 za ligi kuu yeye amecheza mechi 25, dakika 1632, ndio mchezaji wa pili kupiga mashuti mengi kwa ligi kuu. Yaani licha ya kuondoka, aliongoza kupiga mashuti mengi ni Jashaua, mashuti 72. Wa pili Stephane Aziz Ki mashuti 65, 32 amelenga lango, kafunga goli 9, assist 7, kachangia mabao 16 kati ya mabao 83 aliyofunga Yanga, ambao ni mchango wa around 19%. Kwa hiyo kama anarejea, na kama kigezo narudia tena ni ushiriki wake kwenye kombe la dunia la klabu la FIFA, maana yake ni kwamba katika dakika 270 alafu kuhusika around dakika 9, amekosa dakika takriban 261. Maana yake ni safari ya wazi kabisa kurejea Jangwani na kuendeleza moto ambao alishaonyesha huyu mchezaji ambaye msimu uliopita ndo alikuwa MVP, mchezaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, wakati akisaidia Yanga kutoa ubingwa wa tatu mfululizo. Lakini msimu huu naye amechangia kupatikana ubingwa wa 4 mfululizo. Msimu uliopita ndo alikuwa top scorer akiwa na mabao 21, alikuwa top assist provider namba 2 kwa sababu alitoa assist 8. Alikuwa kinara, alikuwa Kipre Junior wa Azam ambaye hivi sasa yupo MC Alger, alitoa assist 9, yeye alitoa assist 8, mabao 21, alichangia mabao 29 kati ya mabao 71 aliyofunga Yanga msimu uliopita. Kwa sifa hizo naona kana kwamba kwa Yanga hiyo itakuwa ni wanasema blessing in disguise, kwamba amekosa huko, wao ni furaha kwa sababu wanaendelea kuimarika katika mfumo wao baada ya golikipa ni 4-2-3-1, ule utatu ule katika kiungo cha ushambuliaji mara nyingi yeye anakuwa katikati. Kwenye msimu huu ilikuwa wakiwa fit, kuna Maxi, kuna Peodoh Pacome Zouzoua, katikati Stephane Aziz Ki, mbele anaweza akawa Mzize, akawa Prince Mpumelelo Dube, au katika wa pembeni Pacome, Maxi akacheza Mzize, mbele akacheza Pacome. Katika mabadiliko ya namna hiyo alifanya Yanga iwe tishio sana, ikafunga mabao mengi kuliko hata points kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu, na kujiwekea rekodi kuwa ndo klabu ya kwanza kumaliza ligi inatoa ubingwa ikiwa na mabao mengi kuliko idadi ya points, mabao 83 point 82. Sasa kwa swali lako Stephane Aziz Ki, narudia tena, kama kipimo ni juu ya namna alivyoshiriki kombe la dunia la klabu la FIFA akiwa na Wydad, basi huenda ikawa ni safari ya kurejea katika kikosi cha wananchi Yanga, ambao wao wataamua waendelee kumtumia kwa ajili ya msimu ujao 25-26, ama pengine watafanya biashara nyingine, kwa sababu Stephane Aziz Ki kabla kwenda Wydad amekuwa akifuatiliwa na klabu nyingi wanamhitaji. Kaizer Chiefs ya Nasreddine Nabi wanamhitaji leo kesho. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ilikuwa inahusishwa naye na klabu nyingine mbalimbali.
Kushukuru sana mzee data.
Shukrani jazila.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.